Salamu alaikum walao barakatu.
Jamani, itikieni kwa furaha kabisa.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Tutakijua tu.
Naam.
Awali ya yote napenda kumshukuru Allah kwa sababu ya pumzi aliyotupa na sisi kuweza kukutana leo kwa ajili ya kumtakia heri mtume wetu Mtume Muhammad. Na kikubwa, mgeni rasmi, jana mimi nilikuwa pale msikiti wa Mianzini na Sheikh Atik, tulikuwa kwenye Maulid na leo tuko hapa. Mgeni rasmi, mimi tarehe 2 nilitakiwa niwe Dar es Salaam, lakini kutokana na shughuli hii muhimu sana nikasema niungane na wewe ili kuweza kushirikiana na Waislamu wenzetu kwenye swala hili jema sana na zuri sana. Lakini nisiwe na maneno mengi. Sisi wanasiasa bana, ukitupa mic kuachia inakuwa ngumu kweli kweli. Naomba nichukue muda mchache kusema machache. Sisi Chama cha Mapinduzi, na kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arumeru, ndio wasimamizi wakuu wa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwenye kusimamia utekelezaji wa ilani. Naomba nichukue fursa hii kama mwenyekiti wa chama nikitoa shukurani za dhati kutoka moyoni kwa shehe wa mkoa, shehe wa wilaya, viongozi wote wa dini wa Kiislamu kwa kuwa mstari wa mbele kumuunga mkono rais wetu mpendwa wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, katika swala zima la utunzaji wa amani. Nimewasikiliza kwa makini sana, na ndugu zangu, niseme hapo hapo, bila amani hii tuliyokuwa nayo hakuna hata mmoja wetu angekuwa amekaa hapa. Kwa hiyo niwapongeze kwa dhati kutoka moyoni, na mimi niwaahidi kama kiongozi mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya yetu ya Arumeru, tutaendelea kushirikiana kwenye swala zima hilo na mambo mengine mengi ambayo sitamaliza kuyasema kwa sababu hadhara hii leo, mgeni rasmi mkuu wa wilaya ya Arumeru, ni ya kwako na utayaongelea mengi. Lakini pili, niwapongeze sana Waislamu wenzangu kwa kuwa mstari wa mbele. Umati huu, wingi huu, watoto hawa, inaonyesha tunapendana bure. Ni swala ambalo unalisema siku zote na nitaendelea kulisema, tupendane bure bila sababu, kwa sababu bila Allah peke yake ndio anayejua kesho yetu. Hakuna hata mmoja wetu anajua kesho yake. Hivyo tuendelee kupendana, kushikamana ili kujenga wilaya yetu, kujenga mkoa wetu na kujenga nchi yetu kwa maslahi mapana ya nchi. Lakini mgeni rasmi, mimi nimeungana na wewe unapoendesha harambee, tutakuwa pamoja. Jana tuliendesha pale Mianzini, tukafanya tuliyoyafanya. Mengine nitakutafuta kwa wakati wangu na wakati wako, tuweze kubadilishana mawili matatu kutokana na sehemu ambazo tumeenda na kupita. Ndugu zangu Waislamu wote, sherehe hii ni ya muhimu sana.